Gentlemen, Kanda Ziwa, as you know, we landed and our President, Dr. Samia Suluhu, First Lady, she's here, Madam President already, so tuko hapa kuhakikisha kwamba mnapata burudani na tunawaambia mengi mazuri ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imefanya. Thank you so much. Samia mitano tena.
Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo zito kweli kweli kuhusiana na mjadala ambao umewekwa mezani na hawa watu wawili masocialite hawa Babalevo pamoja na Mwijaku. Ni nani bora kati ya Diamond Platnumz na Harmonize? Sasa hili limeanza kutoka kwa Mwijaku. Mwijaku ameandika bwana katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi kwamba, na nukuu kama alivyosema, sema nisije kufa kabla sijasema hili. Sema leo nimegundua Konde Boy kimziki ni mkubwa zaidi na anaogopewa. Watu wanaungana ila jamaa yupo on top. Iko siku mtakuja kunielewa baada ya kuvunja hofu katika mioyo yenu. Wasanii, brand zenu kubwa, jiaminini tu, msiwe watumwa kwa wapenda kiki Afrika. Mshafahamu hapa anamzungumzia nani kwamba mpenda kiki Afrika na nani wameungana. Bila shaka atakuwa anamlenga Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz. Mara nyingi amekuwa akitupa dongo kuelekea kwa Diamond Platnumz. Sasa baada ya kuandika maneno haya Babalevo hakukaa kimya, naye akajibu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema hivi, na nukuu kama alivyoandika, anasema dunia imenipa somo moja. Wakati sisi tupo Scotland kuna watu wanakiwasha Simiyu, alafu akaweka emojis za kucheka pale. Hii ni battle ama ushindani kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, na watu hawa wanashindanishwa na kutokana na watu hawa wawili ama socialites wawili ambao Babalevo yuko upande wa Diamond lakini Mwijaku yuko upande wa Harmonize. Sasa tuendelee mbele, anaendelea kumjibu Mwijaku. Hebu tusome kile ambacho amekiandika tena kupitia ukurasa wake wa Instagram. Babalevo ameandika hivi na nukuu tena, anasema tangazo kwa wasanii wote, mnaomuiga Lukuga na wakumbusha tu yeye huwa anapanda private jet, kwa nini nyie mnapanda Aviator? Alafu akacheka pale vi emojis pale nani. Lakini hapa kwenye caption kasema, kauliza swali hapa, akasema swali ni kwa nini mpande Aviator mseme ni private jet? Sasa bila shaka mmeshapata picha halisi ya mashindano haya ama namna ambavyo hawa watu wawili masocialite wanatambiana huko mitandaoni kuhusiana na hawa wasanii wawili. Lakini Diamond Platnumz hajaongea chochote, lakini pia vile vile Harmonize hajaongea chochote. Ila sasa hawa ambao tunawaita machawa, masocialite hawa Mwijaku pamoja na Babalevo, wao ndo wanaumizana, wanatoana damu huko mitandaoni kwa kutupiana maneno na nini. Sasa we Mswahili mwenzangu hapa kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kuhusiana na kutupiana maneno huku kati ya Mwijaku pamoja na Harmonize, amini Mwijaku pamoja na Babalevo, wewe mtazamo wako ni upi? Ni kweli ile ndege walioipanda Harmonize pamoja na Marioo na Mwijaku, je, ile ni Aviator kweli, si private jet? Tumalize ubishi Waswahili wenzangu katika hilo. Tumalize ubishi. Comment hapo chini. Mimi naitwa Mswahili na bana nimekuletea hili ili uendelee kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini.